Karibu msikilizaji katika sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Iko Wapi Huruma Yako E Mama Yangu. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya 8, tulikuwa tumeishia pale ambapo Mwantumu na mama yake walikuwa wamefanikiwa kumteka dokta mmoja hivi na kisha kwenda kumfunga na kuanza kumhoji kwamba yeye ndiye alikuwa amepata vipimo vya Laulia, lakini dokta akasema kwamba sio yeye, na hata Mwantumu kama amekumbuka akisema kwamba sio yeye, ni Dr. Emily. Alimwambia mama yake Mwantumu baada ya kurejesha kumbukumbu zake. Ni Dr. Emily? Mimi sihusiki jamani. Nilikuhudumia tu dawa na sijui chochote kile kuhusu mimba. Huyo alikuwa hapa ni mapokezi. Nilikuwa alinipa tu dawa, hahusiki. Ni sawa, lakini tayari ameshaona sura zetu. Mama Aisha alichuma kisu mwilini mwake na kumpatia mwanae. Malize. Kumpata Taimuli sio kitu chepesi kama unavyodhani. Utafanya mengi ajabu zaidi ya haya. Tukatumishi hapo msikilizaji katika sehemu iliyopita. Tuende pamoja katika sehemu hii hapa ya 9 kujua nini kiliendelea katika simulizi yetu nzuri iitwayo Iko Wapi Huruma Yako E Mama Yangu. Mtunzi ni Salum Rashid Ramadhan, director wenu kutoka Simulizi Mix, ndio ambaye nakusimulia. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, Android application SMX App, WhatsApp 0677062012. Tunaendelea na simulizi yetu. Karibu. Mwantumu alibaki anamtazama mama yake alikuwa amemshikisha kisu. Kumbuka namna mwanao alivyofariki na nani ambaye amesababisha. Kama tutamwacha huyu basi mwanao hatopata haki yake. Mwantumu alimfuata nesi na kumchoma visu vya kutosha huku akiwa anakumbuka namna mwanae alivyokuwa akikata roho huku akiwa anaweseka kwa maumivu makali. Maisha alinama na kumwambia mwenzake, hivi ndivyo unavyopaswa kumfanya Aisha pindi atakapopata nafasi. Hupaswi kabisa kuwa na huruma naye hata kidogo. Upande mwingine wa simulizi, bro, hivi kwa mfano nikatumia mabavu ya kumtoa pale Laulia, itakuwa nakosea? Akauliza Taimuli. Umekuta nini huko nyumbani? Akauliza Kasi akiwa anataka kuacha kufanya kazi yake kwenye PC na kumtizama. Yaani bro, yule Mwantumu namvumilia kwa kuwa ni mkeo tu, lakini anamfanyia Laulia mambo ya ajabu sana. Unajua kuna wakati mwingine inabidi umwache ili ajifunze. Kivipi? Laulia anatakiwa ajue kwamba mama yake na mdogo wake sio wema kabisa kwake, kwa kuona mwenyewe kabisa tofauti na hivyo utamtoa pale na atarudi tu mwenyewe, mwishowe mtaishia kugombana. Sasa mimi nafanyaje? Akauliza Taimuli. Mwache kwa sababu hajajiongeza kiakili. Yaani Mwantumu awe sawa na yeye alafu mama Aisha awe radhi na hilo kweli? Hey, mbona angetumia akili kidogo tu hapo? Afu kweli au kuna jambo ambalo amepanga kulifanya? Wewe mwekee tu makini tu ili wasije wakazidi. Alizungumza Kasi na kurudi kufanya kazi yake kwenye PC. Hero yako iko wapi? Mbona sioni kinazunguka zunguka hapa ndani? Kapatana na sekretari huko. Amebaki naye. Alijibu Taimuli akiwa anamuongelea Kayani. Raya aliita Mwantumu akiwa amemletea juisi aliyokuwa amekwisha kutia kidonge ambacho kingemfanya mpoteze mtoto siku moja tu. Asante. Hivi yule Adrian una namba zake? Aliuliza Mwantumu. Adrian? Ya, yule ambaye tulikutana naye siku ile usiku wa dina. Acha bana, siku ile ulikuwa umetoka kwenda dina na Kayani na Mrs. Mohamed. Ah, yule mimi hata simfahamu kwa kweli. Nilikutana naye tu siku ile na siku nyingine nilikuwa nimeenda na Taimuli. Alikuwa yuko gym, nadhani labda kama ukienda pale watakupa namba. Lakini unataka za nini? Amna, ni kazuri tu. Mwantumu, hebu acha. Umeshaolewa, usilete na maisha yako ya nyuma. Mwantumu alimuuliza jina la gym. Nadhani ni Classic Gym. Mwantumu aliondoka pasina hata kumuongelesha zaidi. Mwantumu, najua bado unipendi, lakini nina furaha kwa kuwa hata kama una act, ila kwa mara ya kwanza kabisa umenifanya nikahisi kama dada. Raya alinua ile juisi na kuinywa akiwa na furaha kweli kweli. Yalifika majira ya saa 1 na Kana kama rejea nyumbani kwa na Kasian pamoja na Taimuri. Tami, mimi tabia sijaipenda kabisa na sitaki. Naomba swala kani kurudia usiku hapa nyumbani ishe leo. Ah, kwani wakati tunaondoka silikuaga? Alishangaa Taimuri. Ndio nilishasema sitaki. Huyu mtoto kesho anaenda shule unamleta saa 1, hujui kama hajafanya homework. Hajaoga, hajalala, alafu ni mtoto pia wa kike, anaanzaje kurudi saa 1 akikuwa atakurudi saa ngapi? Haya mama, yameisha. Hatokaa tena ofisini na mimi huko siku za shule. Kayani, umesikia? Sawa, alijibu Kayani akiwa anamtazama mama yake. Amekula? Akauliza Raulia. Sana tu, alijibu Taimuri na kumshika mkewe kiunoni kisha wakaingia zao ndani. Umekunywa dawa? Ndio. Hebu leta nizione.
Taimuli aliziagiza huku akiwa anavua koti lake. Alimpatia na akakagua tu zilikuwa zimemenywa kisha akamrudishia. Hakikisha hauluki siku. Sawa. Simu ya Taimuli iliita, alikuwa ni Dr. Emily. Taimuli alimute maana alishamwona Dr. Emily anataka kumletea mambo ya zamani. Laulia alikausha tu kama vile hajaona kikiita. Utavaa singlet maana naona joto leo. Toa tu pajama moja kwa moja. Alijibu Taimuli na simu iliita tena akaimute. Taimuli, nani anapiga? Alimuuliza Taimuli. Achana naye. Alijibu Taimuli na kuingia zake bafuni. Achana naye, akarudia kauli na kwenda kuitazama nani alikuwa anapiga, akakutana na jina la Emily. Alipokea. Halo Taimuli, vipi? Bado hujafikiria kuonana na mimi? Taimuli yuko bafuni Dr. Emily. Kulikuwa kuna shida gani hadi mkutane? Oh, Laulia, hapana, ilikuwa ni masuala tu ya kubadilishana ujuzi kuhusu kazi zetu hizi. Ah, sawa, akitoka nitamwambia. Alijibu Dr. Emily. Sawa, vipi lakini kuhusu hali yako? Umekunywa dawa kweli? Maana Taimuli aliniambia kwamba ni mwoga sana wa dawa na sindano. Ala, kumbe mlikuwa mmepata muda hadi wa kuanza kuambiana napenda nini na nini sipendi eh? Laulia, mimi na Taimuli tunajuana kitambo sana, hivyo kuna mambo ambayo waga tunayajadili tu japo sio ya mahusiano. Ah, haya, mnajadiliana nini hicho? Akauliza Laulia. Kama nataka kufahamu kwa nini tusionane? Akauliza Dr. Emily. Ndio tuonane tena sasa hivi. Alijibu Laulia na kumuuliza tukutane wapi? Taimuli alikuwa akimsikiliza tu na alijua kwamba akitoka tu anakwenda kukiwasha huko. Hivyo alirudi nyuma na kuita, Raya, Raya. Raya alitazama bafuni kabla ya kujibu. Nini? Hebu nipe taulo kwa mna. Alizuga Taimuli na Raya akawa ametoa taulo kwenye kabati na kwenda kufungua mlango wa chooni. Chukua. Taimuli alimshika mkono na kumvutia bafuni. Mbona una haraka sana na mumeo niko ndani jamani? Alimuuliza huku akiwa anaanza kumsogelea na kumbusu shingoni. Unataka kwenda wapi? Alimuuliza na kumvuta karibu yake huku akiwa anaanza kumpandisha nguo juu. Ah, mimi sitaki bwana. Daktari alisema hadi mwezi na wiki kadhaa ziishe. Ame mwenyewe daktari. Alijibu Taimuli na kumgeukia huku akiwa anamfungulia zipu ya gauni. Tami, alafu huku kuna maji, kidonda kinazidi tu kuharibika. Sawa, na kutoa. Alijibu Taimuli na kumvua gauni lote kisha akambeba na kumpeleka kitandani. Tami, tulia. Alijibu Taimuli na kuanza kumbusu huku akiwa anatazama simu yake ambayo ilikuwa ikiita na jina lilikuwa ni Emily. Aliweka flight mode na kujifanya yuko busy na Laulia. Au tuache tu, sio vizuri kiafya eh? Alijibu Tami na kuweka simu yake chini ya uvungu kisha akarudi zake bafuni. Mjinga huyu. Alitukana na kushuka kitandani kisha akaanza kutafuta ile simu akiwa na nguo ya ndani tu. Vaa nguo wewe, kuna baridi. Hii simu mbona ilikuwa hapa? Dr. Emily akapiga simu na haikupatikana. Mshenzi wewe, ungethubutu tu kuja usiku wala sikuwa na haja ya kumtumia ndugu yako tena kwenye hili, ningeshalimaliza malizana nawe mwenyewe. Dr. Emily alimpigia mtu simu. Huna haja ya kuandaa vijana tena. Naona Machete ameshamcheza huyo. Alikata simu na kuiweka mezani. Yaani ungesuburu tu kuja, ningehakikisha kwamba unarekodiwa vizuri tu na hao vijana wakiwa wako juu ya mwili wako, na baada ya kumaliza wapige kabisa hiyo mimba yako itoke. Unawezaje kumchukua Taimuli kutoka kwangu? Taimuli hakuwahi kabisa kunikatia simu mimi hata mara moja. Bosi Adriani, kuna mgeni nje anasema kwamba wewe ni ndugu yake na Laulia. Adriani alimtizama mfanyakazi wake kisha akamwambia mwambie aingie ndani. Alizama ndani Mwantumu na Adrian alikuwa ameshangaa kwani anamfahamu ndugu yake na Laulia ni Swahili. We nani? Aliuliza akiwa anashangaa. Naitwa Mwantumu, ni ndugu yake na Laulia. Laulia hana ndugu wa kike. Namfahamu kakake tu Swahili. Na wewe ni nani? Mimi ni mke mwenzake tu, wote tumeolewa familia moja. Baada ya kusema hilo tu Adrian akawa amekumbuka namna Taimuli alivyokuwa amemfanyia. Unataka nini? Akauliza Adrian. Taimuli alikuwa ni mwanaume wangu, ila Laulia akamchukua kutoka kwangu. Kwa nini tusiungane, mimi nimchukue Taimuli wangu na wewe ubaki na Laulia wako? Siko interested, alijibu Adrian. Lakini mtoe nje, alimwambia mfanyakazi wake, na mama Aisha aliingia ndani. Adrian, huhisi kama unakosa kitu cha maana sana? Huzani kwamba unahitaji kurudisha hili lililo limetokea kwa Taimuli na sisi ndo watu pekee ambao tunaweza kufanya hilo kwa Taimuli? Adrian alimtizama Maisha aliyekuwa ameketi chini. Nadhani tujadili namna ya kuweza kuliendea ile. Nyie kwanza mniambie nitafaidika na nini pindi nitakapokuwa nimeungana na nyinyi. Au unataka kulipa kisasi kwa ajili ya kile kilicho ulichokuwa umefanywa na sisi tunataka kukusaidia? Alijibu Mama Mwantumu. Hapana.
Hakunaga msaada wa bure, nataka kujua nyinyi mtafaidika na nini. Alikazia tena Adriani. Sawa, mimi namtaka Taimuri na wewe unamtaka Raulia. Kwa nini tusiwaachanishe? Mimi sitaki kuachanisha, nataka kulipa kisasi kwa kumua Taimuri. Unaona hatuwezi kuwa marafiki kwa sababu kila mtu ana matamanio yake. Tokeni kwangu. Unapata nini baada ya kumua Taimuri? Usibebe kisasi ambacho hakina faida. Fikiria Raulia sasa hivi yeye ndiye ambaye anamiliki mali zote za babake. Kisasi chako ni bora kuliko utajiri wake. Akauliza Mama Aisha akiwa anajua kabisa kucheza vizuri na akili ya watu pamoja na matamanio yao. Hujawahi kutamani kuwa moja kati ya watu wenye nguvu zaidi nchini? Uwe na madaraka fulani hivi atakayokuwa na kufanya uheshimike? Unanichekesha. Nani atanichagua kuwa kiongozi kwa namna jinsi ilivyokuwa usoni namna hii? Ndio maana sihitaji chochote kile bali kulipa kisasi tu. Ina maana wewe unaishi kwenye dunia gani wewe? Hujui kwamba kuna sajili zitakazo kusaidia wewe? Sisi tunaondoka, ila kaa chini uwaze kama kiasi chako ni muhimu zaidi ya utajiri. Mama Aisha alimuinua mwanae Mwantumu na kuondoka wakimwacha Adrian pale ndani. No, sihitaji chochote kile isipokuwa kisasi, alijiambia Adrian na kujitazama kwenye kioo. Taimuri, Lauria, mtalipa kwa hili. Upande mwingine wa simulizi, meneja aliingia ndani. Sekretari wa Taimuri aligeuka na kumtizama. Kayani, Kayani nini? Aliuliza Taimuri akiwa anafunga faili aliyokuwa amelifungua. Simuoni, alijibu sekretari na kumfanya Kasian ainuke alipokuwa ameketi. Haonekani kivipi? Aliuliza swali wa kwanza Kasian. Wakati huo Taimuri alikuwa ameshakuwa mlangoni kwake anaita mfululizo. Kayani? Kayani? Oya, mmenionea wapi binti yangu? Kayani! Ulimwacha wapi binti yangu? Aliuliza Taimuri akiwa anamrudia sekretari. Kasian alimweka nyuma yake na kumwambia, taratibu Taimuri, taratibu. Huwezi kumtafuta mwanao ukiwa katika hali kama hiyo. Manager aliita mfanyakazi mmoja akiwa anakuja mbio mbio. Nimemwona mwanao Kayani ametekwa. What? Akauliza Taimuri. Baadaye wote walikuwa wanaonekana wakiwa nyumbani huku Raya akiwa ameketi kwenye sofa na kulia tu, nduguye Mwantumu akiwa anambembeleza. Taimuri akiwa ameweka vidole vyake mdomoni akiwa anangatangata kucha zake huku Kasian akiwa anazunguka kushoto na kulia. Mama Aisha alikuwa ameketi na kuwatizama tu, hakuonyesha kuwa na reaction yoyote ile ya uchungu. Jana nilikwambia kabisa mtoto wangu usimtoe hapa nyumbani, lakini hukuweza kabisa kunisikia Taimuri. Ona sasa, namtaka tu binti yangu, sitaki kitu kingine chochote kile. Lauli aliinuka na maneno hayo akiwa anamfuata Taimuri. Taimuri alimkumbatia na kumtuliza. Atapatikana tu, hata usijali, wewe subiri tu kidogo. Simu ya Taimuri iliita na alipokea. Halo. Unamaanisha unaposema kwamba namba zake hazipo sasa wapi ambapo nitampata binti yangu? Okay. Labda mmefuatilia kamera mjue alikuwa amepitia wapi? Haionekanije? Nimefanya kazi zenu kwa miaka mingapi zote nimefanya vizuri. Yaani kazi moja tu inawashinda. Kasiani alimpokonya tu ile simu na kusogea pembeni kidogo. Watanifanya niwe kichawa. Mwantumu, hauna lolote la kufanya juu ya hili, si ndio? Hivi kwa nini nyumba kila bara inatokea zigo anapewa Mwantumu? Eh? Mmemuona mwanangu ndo shimo la takataka eh? Aliuliza Mama Aisha akiwa anamtetea mwanae. Na hapa nitaua mtu. Sitaacha lipite kama Kayani atakuwa hata na mkwaruzo kwenye mwili wake. Tumechoka vitisho vyako babu we. Tumechoka na vitisho vyako babu we. Katafute mwanao, hakuna mwenye mwanao hapa ndani. Mama Aisha alijibu hilo na Kasian alikata simu. Swahili yuko wapi? Alimuuliza Taimuri akiwa anashusha pumzi ndefu. Yuko na anko, nadhani wanakuja. Aliita baada ya kuona Raya hajigusi tena katika mwili wake. Alimuinua shingo yake na kugundua Raya alikuwa ameshazima kitambo tu. Alimbeba na kumpeleka kwenye kochi. Raya, sio muda huu tafadhali Raya. Alizidi kumuita huku akiwa anamgusagusa shavuni mwake. Ui, nitakufa mimi. Dr. Emily, Dr. Emily. Alimpiga simu Dr. Emily. Alo Dr. Emily, Raya kazibia, unaweza kuja nyumbani mara moja? Nini kimetokea? Yuko wapi mjukuu wangu Kayani? Aliuliza Mrs. Mohamed baada ya kutia timu usiku ule alipokuwa amepata tu taarifa asubuhi za kupotea kwa Kayani akiwa yuko nchi ya jirani tu hapo. Mama, afadhali umekuja. Raya kazimia, mimi hata sielewi, hebu sijui nifanye nini. Aliomba msaada Taimuri. Oh, mwali wangu jamani. Mrs. Mohamed alimfuata pale alipokuwa na kuuliza Butra yuko wapi? Sijui, alijibu Taimuri kwa akiwa anamsogelea tena kwa mara nyingine Raya. Raya aliita akiwa anamgusagusa na Mrs. Mohamed aliita. Kasian, njoo nisaidie kumpeleka huyu kitandani embo. Naweza kumbeba, alijibu Taimuri ambaye hakuombwa yeye na kuinama kisha akambeba Laulia huku akiwa anampeleka kitandani. Kama kuna mlichokifanya juu ya hili, I swear nitawaua kabla Taimuri hajafanya hivyo. Mrs. Mohamed alimchimba biti Mama Aisha na mwanae. Mwantumu, natumaini hauna la kufanya juu ya hili. Kasian naye kama ameondoka.
Yaani watu kila linalokuwa linatokea ni Mwantumu Mwantumu tu yani. Mwantumu alifyonza na kuketi kisha akamuuliza mama yake. Nani atakuwa amemteka Kayani? Au ni Adrian nini? Wewe, mama yake alimtaka apunguze sauti yake kubwa. Mtoto huo mdomo, kesi iko polisi hivyo. Hey, sasa wewe jitafutie tu kuwa shahidi wa kesi zilizokuhusu. Mwantumu aliguna na kunyamaza zake. Adrian baada ya kufanya maamuzi ambayo alihisi kwamba yatakuwa sahihi, sasa alikuwa amepiga simu kwa Mwantumu. Mama, Adrian anapiga simu. Twende nje. Mama Aisha alimshika mwanae mkono na kutoka naye nje. Pokea, pokea. Mwantumu alipokea. Halo? Mwantumu, nimekubaliana na ofa yenu. Mnataka tuanzie wapi? Akauliza Adrian. Mama Aisha alimuuliza. Wewe ndio umemchukua Kayani? Kayani? Kayani ni nani? Adrian akaonekana kuto kumjua Kayani kabisa. Sawa, tutaongea baadaye maana kwa sasa hivi kuna mbilige huko ndani. Ila ilikuwa ni vizuri kukubali ofa yetu. Kayani ni nani tena? Adrian kama jikuta akiwa anauliza. Adrian hayupo na Kayani. Sasa nani ambaye atakuwa amemteka huyo mtoto? Alijiuliza Mama Aisha. Au Dr. Emily? Akauliza Mwantumu, na hapo hapo aliona gari la Dr. Emily likiwa linazama pale ndani. Mnateta jambo gani huko nje? Dr. Emily akameuliza japo alikaribia kuwafikia. Kayani umemficha wapi? Kayani nimemficha wapi? Kumficha wapi kivipi yani? Akauliza Dr. Emily. Sasa kwa nani? Akauliza Mama Aisha. Umempatia kile kidonge Raulia? Mungu wangu, nilikuwa nimesahau. Ndio nilimpatia au ndio sababu ya kuzimia? Kama itatoka muda huu na kuapia Taimuli ataniua bila hata kupepesa macho yake nakwambia. Kazimia? Damu haijamtoka? Akauliza Dr. Emily. Hapana. Mimi nahitaji kuondoka hapa. Acha uende wazimu wewe. Unaondoka kwenda wapi? Kwani amekula vingapi kuanzia asubuhi hadi usemekane kwamba ni wewe? Uoga wako utakugharimu, hebu twende huko ndani. Mama Aisha alimtaka mwanae atulie na kumtanguliza ndani. Butler, ulikuwa wapi? Hebu njoo umtizame huyo mtoto, mbona kama vile ana mimba? Mimba? Akauliza Taimuli akiwa anashangaa. Sofia sijui kanywa nini huyu yani, analalamika tu tumbo linauma, linauma kuanzia mchana, jasho linamtoka tu kila pahala, sijui ana shida gani. Mbona hujasema sasa? Aliuliza Kasiani huko akanauliza yuko chumba gani? Chumbani kwangu. Narudi embo, mwangalieni. Alisema yule Taimuli akawa anamfuata ndugu yake na njiani alikutana na Dr. Emily. Dr. Emily, hebu njoo huko. Taimuli alimshika mkono na kumpeleka kule aliko Sofia. Dr. Emily alifurahia kitendo kile cha yeye kushikwa mkono na Taimuli. Sophie aliita Kasiana mbali kwa amekalia kitanda na kumshika uso wake. Sophie alifungua macho yake taratibu huku bado akiwa anatokwa na jasho jingi sana. Unajisikiaje? Dr. Emily alimsogelea na kumtizama Sofia kisha akawa ametoa macho yake na kumtizama Mwantumu. Haya, nimefanya nini tena jamani, maana kila kibaya kinachotokea kwenye hii nyumba ni Mwantumu tu. Kuna ulichokifanya kwa Sophie mbwa? Akauliza Kasian ambaye alikuwa ameinuka na kutaka kwenda kumzaba makofi. Hapana, nilikuwa nataka kumwambia kwamba awaambie mtoke tubaki wanawake tu ndani. Kasian, tulia. Taimuli alimtuliza nduguye huyo aliyekuwa amepaniki kweli kweli. Mnaweza kwenda nje kidogo eh? Aliomba Dr. Emily na Kasian akawa ametoka na kumnyoshea mkono Mwantumu. Aisee, chochote kitakachomkuta Sophie utalipia Mwantumu. Sijui ni wewe au ni mamako, yoyote yule atalipa. Kasiani alitangulia wa kwanza. Hivi hata huyu kweli anayecheka kama mwendo wazimu mnamuumiza kweli? Akauliza Taimuli naye akawa anafuata nje. Kuna nini? Akauliza Mama Aisha alikuwa anamsogelea Dr. Emily. Ile dawa ulimpatia nani? Huyu au Raya? Nilimpatia Raya, kwani vipi? Akauliza Mwantumu. Ulimshuhudia kinywa? Akauliza tena Dr. Emily. Hapana. We mjinga sana. Alijibu Dr. Emily na kutoa baadhi ya vidonge kwenye begi lake kisha kama amemnyosha Sophie. Ina maana unamaanisha ile dawa huyu mpuzi ndo ambaye alikunywa? Aliuliza Mwantumu akiwa anaongea pembeni na Dr. Emily. Obviously, kwa sababu dalili alizotakiwa kuwa nazo Raulia anazo yeye. Ndio maana nilishangaa inakuwaje akazimia tu pasina kutokwa na damu wala kuumwa na tumbo. Alijibu Dr. Emily. Huyo mtoto ana kielele sana huyo. Itakuwa yeye ndo ambaye amekunywa. Alijibu Mama Aisha. Tunafanyaje sasa? Akauliza Dr. Emily. Atushukuru tu kwamba ile lijaja Kayani akiwa amepotea, maana lingetukuta jambo na vile Mrs. Mohamed ameshafika hapa. Ese tungekoma nawaambia. Alijibu Mwantumu. Mmemfanyia mtoto wa watu? Akauliza Mrs. Mohamed. Kumekucha tayari. Afanywe nini kija kazi huyu bwana? Nani ambaye ana kazi naye? Akauliza Mama Aisha na Mrs. Mohamed akamsogelea. Unajisikiaje? Sophie hakuweza kufungua hata mdomo wake zaidi ya kupepesa tu macho yake. Alikuwa na shida ya mzunguko na chango lake lilikuwa ni kali sana. Ila atajisikia poa tu, hana muda mrefu.
Laulia, unaweza kwenda kumtazama naye pia, hali yake bado haiko poa. Dr. Emily akachukua begi lake kwenye vifaa na kuondoka huku Mwantumu na Mama Aisha wakiwa wanamfuata kwa nyuma. Taimuri alikuwa akimpima na yeye mkewe kuthibitisha kama alikuwa na ujauzito. Habari nzuri zimekuja wakati mbaya sana. Yaani sielewi hata nicheke au nilie. Taimuri. Ilisikika sauti ya Kayani ikiwa inaita. Kayani? Aliita Taimuri akiwa anakodoa macho yake kwa kweli, yani kweli kweli. Taimuri alikimbia alipokuwa amesikia sauti ya binti yake na alikuwa na askari wawili wa kike. Aliita Taimuri baada ya kuthibitisha kwamba ni mwanae na alimkimbilia na kumkumbatia. Ulikuwa wapi wewe binti kuanzia asubuhi? Nilikuwa nimetekwa na mbaba fulani hivi. Nilitekwa na mbaba fulani hivi. Nilitekwa na mbaba fulani hivi, lakini nimetoroka. Hata hivyo mimi ni mtoto wa nani isipokuwa Taimuri, eh? Ulitekwa? Akauliza Taimuri. Eh, akajibu Kayani. Mmempata wapi mtoto? Alipiga simu polisi akiwepo kwenye kibanda kimoja hivi, ndio tukawa tumemfuata. Kibanda gani? Maeneo wapi? Akauliza Taimuri. Kwa sasa hivi mwenye kibanda yuko chini ya ulinzi kwa ajili ya mahojiano zaidi. Pia mwanao kesho anapaswa kuja kituoni kwa ajili ya kupata maelekezo yake. Kayani aliita Laulia akiwa yuko juu ya ngazi alipokuwa akishuka haraka haraka, na Dr. Emily akamtegea mguu wake na kumfanya Laulia abiringite kutoka juu hadi chini alipokaa na babake. Au Laulia alitoa kelele akiwa anashika mguu wake. Una shida gani lakini unakimbia kimbia tu ovyo? Akauliza Taimuri akiwa anamgeukia mkewe. Sasa si nimemwona mwanangu jamani, alijibu Laulia. Tumbo aliumi? Ah, miguu ambayo yauma. Wewe ulikuwa wapi? Akauliza Laulia akiwa anamtazama mwanae. Nimewaambia kwamba nilitekwa mwenzenu, nilikuwa nimetekwa na mabao wawili, akajibu Kayani. Unawafahamu? Ya, nikiona nawajua. Sasa ulitokaje? Akauliza Kasiani. Niliact kama vile nafariki. Nikaanza kujirusha-rusha pale walipokuwa wameniweka na kutoa miudenda hivi. Wakanisogelea, mmoja akasema kwamba wampigie bosi simu. Alipotoka tu nje mwingine nikajifanya nimekufa sasa. Na yeye akawa ametoka nje, nikatokea dirishani na kukimbia hadi kwa huyo mama hapo. Nikampigia polisi. Aliguna Taimuri na kumtizama mwanae. Ni movie ya kibongo au? Akauliza Kasiani. Nashukuru kwa kuwa umejua kwamba nadanganya. Nashukuru kwa kuwa umejua kwamba nadanganya, alijibu Taimuri ambaye alikuwa ameanza kuguna wa mwanzo. Aya, msiamini. Polisi wamesema kwamba nilale afu kesho nitakupa maelezo yangu, alijibu Kayani na kuacha pale akiwa anapanda ngazi. Amka embo. Taimuri alihitaji kumuinua mkewe lakini alishindwa kutembea kwani alikuwa ameteguka mguu. Au siwezi. Taimuri alimuinua na kupanda naye ngazi. Nimekuona, Mama Aisha alimwambia Dr. Emily hivyo. Ana bahati hajatokea tumbo, ila hawezi kuwa na bahati zaidi ya mara tatu itatoka tunasema. Dr. Emily aliwacha na kuzama ndani ilipo Raya. Unadanganya wewe, sema ulikuwa wapi? Mrs. Mohamed alikuwa amemshika mjukuu wake kitandani. Ah, nilikuwa niko kule ofisini. Likapita gari hapo lilikuwa linaonyesha movie. Mimi nikalifuata kwenda kutizama, ndo nimekuja hapa kushtuka ni usiku sana na nikaona kwamba natafutwa sasa, ndo nikasema nipige simu polisi niwadanganye. Babako atakuwa wewe mjinga wewe. Usimwambie babangu sasa, kwani tena ataniua. Alisema hivyo Kayani. Yaani wewe unaondoka tu unafuatafuata tu magari kuanzia asubuhi mpaka usiku ndo unakuja. Bibi usimwambie baba sasa, sitafuata tena na hapa vile. Ah, mimi kwa kweli sitamwambia baba kwa kuelewe. Kayani, mlango uligongwa. Taimuri alikuwa ameshafika na akafungua. Uko na bibi yako eh? Aya, mwambie ulikuwa wapi mwenyewe maana mimi nikikushika hapo ninakuapia kabisa hutakaa usahau. Mtoto anachosema ni kweli kabisa, hajadanganya. Alimtetea Kayani Mrs. Muhammad. Taimuri alimtazama mama yake. Nimemfinya na kufinya lakini amenijibu vile vile kwamba alikuwa ametekwa. Nadhani tuwatafute watekaji. Mrs. Muhammad, hivi unakamina ukatoto? Kametekewa wapi wewe? Ukiangalia hakana hata alama yote ile na ya kushindwa hata kuishiwa hata nguvu. Atekwa na nani huyo? Mtoto amesema hivyo, mimi nimemwamini tu. Kama kuna shida gani sasa mimi kumwamini mtoto mjukuu wangu jamani? Eh? Na leo utalala humu na mimi, si ndio? Alale tu, ila ataniambia alikuwa wapi kesho. Yaani utasema mpendwa kesho. Ukitoka kuwadanganya au polisi utaniambia ukweli ulikuwa umeelekea wapi na huo ubonge wako huo. Taimuri aliondoka na kufuata mlango. Achana na imeisha hiyo. Kesho wala hatakuuliza chochote kile. Mrs. Mohamed alimtuliza tu nduguye. Dr. Emily, tunaweza kuzungumza kidogo. Taimuri aliomba kuzungumza na Dr. Emily aliyekuwa amemkuta akiteta jambo na Mwantumu.
Kwa hiyo waweza kuja tu hospitali kwa ajili ya check up, kisha tutajua kama unaweza kubeba mimba tena. Dr. Emily alikuwa anaongea kwa sauti ilikuwa imemfanya Taimuri asikie. Sawa daktari, asante sana, alijibu Mwantumu na Taimuri akawa ameenda kusimama pale pale alipokuwa ametega Laulia. Dr. Emily, uko sawa? Alimuuliza Taimuri. Sijakuelewa. Na hauwezi kunielewa maana akili timamu huna wewe. Taimuri, unaongea vitu gani hapa? Nilikupigia simu na kukuuliza hali ya mke wangu ila hukunipa taarifa kwamba ni mjamzito. Hapana, majibu alikuwa amepokea Mwantumu na aliniambia kwamba atampatia nduguye mwenyewe tu, tena nisikwambie chochote kuhusu mimba kwani Laulia anataka kufanyia kama surprise. Alijitetea Emily. Ah, na kumtega pia mke wangu uliambiwa na Mwantumu sio? Nini? Kumtega? Hapana. Mbona mimi sijafanya hivyo? Alijikwaa tu na kudondoka mwenyewe. Alijitetea Dr. Emily. Kama hivi eh? Aliuliza Taimuri na kumsukuma Dr. Emily aliyebiringika hadi chini kutoka kwenye ngazi. Kuna nini tena? Akauliza Mrs. Muhammadi baada ya kusikia kishindo. Hamna neno, ameshindwa kujibalance toka dondoka, weka endelee tu na yako huko ndani. Alijibu Taimuri na kumtaka mama yake arudi ndani. Okay, alijibu Mrs. Muhammadi japo kwa mashaka kiasi na kuendelea tu na shughuli zake. Taimuri alishuka chini alipokuwa Dr. Emily aliyekuwa akitazama namna jinsi alivyokuwa amechubuka mguuni mwake. Don't try me. Mimi sio yule mpuzi ambaye ulikuwa ukilala naye. Kama utaigusa familia yangu kwa wakati mwingine, sitaona dhambi kukuua wewe na yoyote yule. Taimuri alitoa wallet yake na kutoa fedha kisha akamtupia pale chini. Utaitumia kujitibia na kwa ajili ya usumbufu. Alafu usilete miguu yako tena katika nyumba. Mama Aisha hakuwa mbali sana na alipokuwa na aliona kila alichokuwa anatenda Dr. Emily. Huyu Taimuri, hivi huyu mtoto anatumia akili ya nani? Nisipokuwa makini ipo siku ataniua kabisa kama yule mganga wetu hapa, napaswa kuongeza umakini zaidi. Palipambazuka asubuhi na Kana alikuwa anapaswa kwenda kituoni kama alivyokuwa ameshauriwa jana na askari. Umetolewa wapi hiyo juisi? Akauliza Taimuri. Mwantumu kanipatia. Alijibu Lauli akiwa na keti na juisi yake ambayo ilikuwa ni tofauti na iliyokuwa kwa mezani. Mimi nitakusaidia kunywa. Sofia alimnyang'anya ile glasi na kuitaka kuinywa yeye na yakawa ameporwa kutoka mkononi na Kasiani. Unataka kufanya ujinga ule wa jana, si ndio? Akauliza Kasiani na kwenda kuimwaga sehemu ya kuoshea mikono. Hivi Kasiani, kumwaga hiyo juisi unamaanisha nini? Kwamba mimi nitakuwa nimeweka kitu kibaya kwa ajili ya ndugu yangu kweli? Kwa nini mimi naonekana mbaya katika hii nyumba? Na ni mbaya kweli. Wewe tizama nyumba nzima, nani ambaye ana sura kama yako? Akauliza Kayani. Kayani, usimwambie mama yako mdogo hivyo. Laulia alimkataza binti yake. Watu walianza zao kupata kifungua kinywa ikiwa hakuna aliyekuwa amejibu swali la Mwantumu hata mmoja. Mwantumu aliinuka na kuondoka zake pale mezani. Mama Aisha naye aliweka uma wake chini. Haya, furahieni chakula sasa wenyewe. Asante, ukienda huko mwambie Butler aongeze mayai mezani, alijibu Taimuri. Aliita Raya akiwa anaweka naye uma chini. Okota hiyo uma uendelee kula, usiniharibie mudi asubuhi asubuhi. Nimelala kichwa changu kikiwa kimeshajaa tayari hasira za kutosha tu hapa. Lakini hujamfanyia vyema mamangu mdogo, eh? Alalamika Laulia. Kwani kawanyang'anya kitu mdomoni? Sio amekataa kula wenyewe. Kayani akamjibu mamake na kumsaidia baba yake. Kula Kayani. Kasiani hakutaka Kayani ajiingize kwenye mambo ya watu hao. Na leo tunahama kwenye nyumba. Nampeleka huyu kituoni, nikirudi kila mtu ameshapaki nguo zake. Nini? Akauliza Laulia akiwa anashangaa. Mimi sihami kwenda popote pale bila mdogo wangu pamoja na mama wangu. Taimuri alisha kuguna kidogo tu kisha akamtizama na kumrudishia tena jicho Sofia. Sofia, kumbuka kauli ya kila mtu. Utamwambia na Butler naye sawa? Ndio, alijibu Sofia. Nimesema siendi mahali bila shemeji. Hakuna aliyekuomba ushauri hapa. Utaamua wewe uende na nguo au uende bila nguo, ila hakuna anayekaa hapa tena, alikazia Kasiani. Msijali, nitamwandalia tu nguo zake. Mrs. Muhammad alifunga mjadala huo na Lalia aliinuka akiwa analia na kuondoka zake pale. Eti analia. Ha? He. Hivi mimi ukoje? Embu kaa na wewe unaenda wapi? Mwenzako mimba yake ndio ambayo inamtaka awe hivyo, afu usiende kuanza kujibizana naye kwa asubuhi yote hii. Mrs. Muhammad alimtaka Taimuri aketi. Hajala hivyo kuanzia jana ujue. Hajala kitu cha maana kabisa. Mwache akipata njaa atakula mwenyewe tu, wala hata huna haja ya kuanza kumforce kula, weka chini hapo ule. Taimuri aliketi zake na kuendelea kula. Laulia alishuka chini mwenyewe baada ya dakika kama mbili tu kupita. Si nimekwambia atakuja mwenyewe. Mrs. Mahmud alikuwa ameongea kwa sauti ya chini na Taimuri aliinua macho yake na kumtazama Laulia ambaye alikuwa akishuka kivivu.
Akarejea kwenye kiti chake alichokuwa amekaa mwanzo na kuanza zake kula taratibu tu. Mami, wewe ulikuwa ume Taimuri alimfinya mwanae mapajani akimtaka nyamaze hali zake. Mami nini? Kwamba nimekataa kula? Roho mbaya tu na babako. Hata kunifuata tu kunibembeleza nije kula hamtaki, wakati jana sijala hata kitu chochote mimi jamani. Haya mke wangu mzuri, kula mpaka ushibe. Nikuongezee juisi? Akauliza Taimuri. Sitaki ile juisi lako, alijibu Laulia. Maini kidogo ni matamu hayo kweli, alafu kwenye hotipoti yameisha. Laulia alisogeza sahani yake huku akiwa anatizama kwingine. Taimuri alitabasamu tu kisha akawa amemwekea maini yote ambayo yalikuwa hapo kwenye kibakuli chake. Kula ushibe mke wangu mzuri eh? Asante. Da. Kasian alikuwa ameshangaa tu kisha naye pia akawa amevuta bakuli la mdogo wake na kuanza kumpunguzia ya kwake. Inatosha, alisema Sofia na kuushika mkono wa Kasiani usiongeze zaidi, japo naye alikuwa amebaki na vyakula. Mr. Mohamed alimtazama tu Sofia na kujikuta akiwa na tabasamu, na ndivyo ilivyokuwa kwa Taimuri pia. Bro, nakuona. Hata mimi naona unaniona. Hapana, namaanisha kwamba nakuona wewe na Sofia. Ndio, tunajua kwamba unatuona. Kwani vipi? Akauliza Kasiani akiwa anajifanya haelewi. Atakunguta huyo mtoto, aha, si unajua lakini mkiwa na mama yake. Wamguse ndo atajua kama mimi ni mwenda wazimu zaidi yako wewe kwa kiasi gani. Alijibu Kasiani akiwa ndani ya gari na Kai akiwa anaelekea kituo cha polisi. Oh, alafu nimekumbuka leo una appointment na Dr. Fred eh? Nakumbuka, usijali. Lazima nikae sawa kwanza kabla ya kuambia katoto kama nakapenda. Hivi miaka 18 tayari? Akauliza Taimuri. Bado mpaka mwezi wa 7 tarehe 11, alijibu Kasian. We, yani mpaka tarehe, alo, hey, umepigwa na kitu kizito ende. Alimsogelea ndugu yake sikioni. Naamini unakavunja bikla mwenyewe aise. Mimi mwenyewe nimepataga moja tu kwa raya eti. Ndio maana namuona daktari ili kuondoa sumu mwilini, yale madawa ya kubusi niliyokuwa natumia kwa kukomesha wanawake. Alijibu Kasian ambaye alionekana kudhurika na matumizi ya muda mrefu ya madawa yake ya kuongeza maumbile yake. Sema mzee, ukiambiwa ulikuwa ni kiwembe zaidi yangu. Sema mzee, akiambiwa kwamba ulikuwa kiwembe zaidi yangu mimi hawezi kabisa kuamini. Mbona ulikuwa unaonekanaga tu nyumbani tu muda wote na ni mstaarabu hivyo? Ah, mwenzako nilikuwa nimeanza toka nikiwa na miaka 14. Baba, ni balaa. Alicheka Taimuri. Au nikusaidie hiyo ili usitie aibu ukoo wa Mr. Mohamed? Ah, mimi naweza kuachia tu. We, unamjua Laulia, unamsikia? Yule anaweza nyofoka na kolomeo langu yule. Alafu sasa hivi sina mzuka kabisa, sijui ndo nimezeeka. Hamna, ni vile tu ushampata soulmate wako ndo maana unaona wengine hawaeleweki eleweki hivi wala hauwezi kupata cha ziada. Hivi huko nyuma kuna mtu kweli, mbona kama kumepoa sana? Akauliza Kasiani baada ya kumaliza kujibu swali la Taimuri. Taimuri aligeuka na kumkuta Kayani akiwa ametulia zake tu. Wewe, unakumbuka ule uongo wako? Akaulizwa Kayani. Ndio, hapana, namaanisha kwamba ni kweli vile tena Taimuri. Nimekuuliza unakumbuka ule uongo wako? Ndio. Sasa nenda kajichanganye polisi. Sasa nenda kajichanganye polisi uone kama hatujakuacha huko kushikisha adabu kwa masaa kadhaa. Sisi turudi zetu nyumbani. Hembo hadithie tena, akikosea tumrekebishe. Kasian akatoa wazo hilo na Kayani alianza kuongea upya kama alivyokuwa ameongea jana. Ah, kweli ni Mungu aliye na kumbukumbu. Raya, kwa hiyo umeamua kuondoka na kuniacha mimi hapa eh? Ah, mimi sijaamua hivyo, ila Tami ndo amesema hivyo, lakini Kasian naye pia anaondoka, hawezi kabisa kukuacha hapa, kwa hiyo tutakuwa tuko pamoja, ila nawaza kuhusu mama. Hapana, Kasian mimi nipaki nguo yote ile. Naona tu kwamba wote wanapaki nguo isipokuwa mimi na mama. Ah, kwani mpaka kuambia upaki? Huyo ni mumeo bwana. Anaondoka sasa, utabakije hapa? Kasian hawezi kwenda na mimi. Kwa nini unasema hivyo? Kwani mmeachana? Akauliza Laya ambaye hakuelewa kwa nini Mwantumu alikuwa na kazi ya kwamba Kasian hawezi kuondoka naye. Raya, una mimba, kwa hiyo waweza kumsingizia pia mtoto. Unamwambia Taimuri mtoto wangu hataki kabisa niondoke hapa. Na kama mnataka niondoke basi niende na mdogo wangu. Dada, unajua kabisa mimi na wewe hatujawahi kabisa kuishi kama mtu na mdogo wake tu kwa miaka ile ya utoto wetu. Ila tu uzima huu ndo kwa kipindi kichache sana ndo nimeanza kujifariji hapa na kufarijika na kuona kwamba nilikuwa nimepoteza kitu kikubwa sana. Sasa unakubali Taimuri aondoe msimamo ule kwa juu yetu? Nitaongea na Taimuri. Alijibu Lauli huku akiwa anamvuta mdogo wake na kumkumbatia akiwa na machozi kabisa na kuhisi hamtendei haki mdogo wake huyo.
Mwantumu alimtazama mama yake ambaye alikuwa yuko mlangoni akimpongeza kwa kuwa amefaulu kwa hilo. Message ikaingia katika simu ya Maisha na hapo Laudia alijua kwamba kuna mtu nyuma yake. Hivyo alijitokeza tu. Nimefurahi kwa sababu naona ndugu wawili mmeamua kwa pamoja. Sasa naweza kufa hata kwa amani kabisa kwa sababu sitakuwa na dhambi tena mbele ya Mungu. Mama, kama Taimuli hataamua kwenda na ninyi basi mimi pia sitaenda popote pale. Nitabaki na wewe pamoja na mdogo wangu Mwantumu. Hapana, mimi sitaki kuwa kikwazo kwenye ndoa yako. Nitabaki hapa, wewe nenda tu na Mwantumu alafu unamkumbuka Adriani. Amenipa namba zake, amesema kwamba nikupe, ana maongezi na wewe muhimu sana, kwa hiyo mpigie. Adriani? Yule nilikukumbusha juzi juzi hapa na wewe. Mwantumu kadakia juu kwa juu kwani Laya hakuwa amemwekea umakini siku akiwa anamkumbusha. Ah, sawa. Ngoja basi nikupe namba zake. Mwantumu alichukua simu yake na kuandika namba za Adrian kisha akasave LV. Nimesave LV. Kwa nini usimsave tu Adrian? Akauliza Laudi akiwa anapokea simu yake. Unataka Taimuli akuue au? Bora hivyo hata gundua chochote kile. Alijibu Mwantumu. Ngoja tutoke kabla Mrs. Mahmudi hajaja hapa, maana nitaambiwa kwamba nimekuletea kitu cha kukudhuru hapa. Ila Aisha, natumaini kwamba hutaniacha mwenyewe hapa. Natumaini hutaniacha mwenyewe hapa. Hutakata undugu wetu. Na kwa hilo Mwantumu. Alijibu Laya na Mwantumu kama ameondoka na mama yake wakiwa wanafinyana mikono. Umetuma message? Akauliza Mama Aisha. Nimetuma. Alijibu Mwantumu akiwa anacheka. Ngoja tuone sasa. Unaondokaje hapa Mwantumu? Hakikisha kwamba Taimuli akirudisha tu uenda wazimu wake hapa, Adrian apige simu kwa Raulia. Usijali, nitamalizia mchezo uliokuwa nimeanzisha mama. Raya hataenda popote pale atake asitake, hana atakakoenda. Na vipi kuhusu Sofia? Akauliza Mama Aisha. Asina mpango na Kasian tena mama. Namtaka Taimuli mtoto mwache tu aende kwa huyo sekunde moja huko, kama aliona kwamba nafaidi sana. Okay, but hakikisha kwamba hupokei talaka kabla ya mgawanyo wa mali. Mama, unanijua mimi wewe. Kama niliweza kugushi usia feki kabisa na kumwaminisha Kasian baba yake kamwachia nyumba tu huku Taimuli akiwa na kila kitu, ili tu nimuondoe yule mzee katika njia yangu, unadhani kwamba nitashindwa kufanya nini? Mpaka leo Kasian anaamini kama Mr. Mohamed sio babake. Asema na wewe mwanangu wewe, pale ulicheza kama pela ise. Yaani ulinizidi hadi mimi akili kwa kweli. Of course mimi ni mtoto wa nani kama sio mama Aisha? Lazima ukikosa akili ya jambo mimi nilipate. Mwantumu alijisifia na mama yake. Huko nako inaonekanika picha maisha enzi za ubinti wake ikiwa iko mikononi mwa mwanaume mmoja hivi. Anaitwa Salma. Nitafutie huyu mwanamke kwa gharama yoyote ile, hata kama ni kuigeuza hii dunia chini juu, namtaka huyu mwanamke. Ilikuwa ni sauti nzito na ya kitajiri ikiwa inatoa tamko hilo na kukabidhi picha kwa kijana wake mmoja. Hii yaonekana ni ya zamani kiasi. Ndio, ni miaka zaidi ya 25 hivi. Na sijaisahau sura yake wala hata kuipoteza picha hiyo. Samahani Mr. Rashid, ila kama hutajali naweza kuuliza Salma alikufanya nini? Mr. Rashid alimtizama tu na kumjibu. Nitafutie huyo mwanamke. Ndio samahani. Aliondoka akiwa na picha ya Salma, yaani Mama Aisha. Maana sijai kabisa ukuona ukiniambia kwamba kuna nyumba umeipata. Aile tuliyompatia Swahili. Wewe unawazibu nini? Nani ambaka kule mbali na mji? Hivyo mimi siendi huko. Tafuta tu apartment mjini aise. Sawa, haina tabu na kayani. Na kuachia gari mimi na taxi. Alijibu Kasiani. Sawa, nashukuru. Kasiani akaondoka na akamwacha Taimuli na mwanae. Akiwa anataka kutoa gari akamwona Aisha kwa mbele. Aisha? Aliita Taimuli akiwa anashangaa. Aisha? Aliita gari na kutoka nyuma ya gari kisha kama ameenda kutizama babake alikuwa alipokuwa anatizama. Ha, Aisha ni kweli? Ngoja nimfuate. Taimuli ukienda namwambia mama. Wewe umeanza sasa na wewe bwana. Taimuli aliacha kufungua mlango na kumtizama mwanae. Wewe wamfuatia nini? Akauliza Kayani. Sinaenda kutizama tu katuma nini pale posta. Vingine vikupite Taimuli, havikuhusu. Sawa kiherere. Wewe nakwambia kwamba utaniambia tu jana ulikuwa umeenda wapi, si una kelele wewe, ngoja uone. Hey, basi anaenda. Sitaki tena, alijibu Taimuli. Haya bwana, nakusaidia kwenda kuuliza mwenyewe. Kaa hapo naenda. Na ole wako mwambie mama yako nitakuzaba vizuri tu jue. Asimwambie anaenda.
Taimuli alishika kioo cha gari kisha akawa ametoka na kufunga milango kwa kulock kabisa. Alimwahi Aisha kwenye kichochoro na kumbania hapo hapo. Bado uko mjini? Aliuliza Taimuri, na Aisha alishtuka huku akitazama upande uliotokea. Mbona umeshtuka hivyo? Akauliza Taimuri. Of course yes, kwa nini? Unanishika kichoroni hivi ulikosa kosa kuniwau? Akauliza Aisha. Ndio hicho tu au kipo ambacho kilichokuwa kinakufanya ukashtuka zaidi? Akauliza Taimuri. Macho yako tu, alijibu Aisha na kukunja mikono yake. Okay, ni furaha kukuona bado uko mjini. Itanifanya niwe makini zaidi Aisha. Taimuri aliondoka ni ila wakati akiwa anatoka pale ukaonekanika mkono wa kiume ulikuwa umeshika simu na yenye picha aliyokuwa amemsogelea karibu sana Aisha. Taimuri, nitahakikisha kwanza na wachanisha kabla ya kuwaua wote wawili. Adrian alificha picha ile na kuondoka zake. Tami, nataka tuongee, mimi siendi mara bila Mwantumu. Mtoto wangu anamtaka Mwantumu. Sophie, mshandaa nguo? Ndio. Kapeleke kwenye gari. Tami, mimi sitaki kwenda. Haya baki. Alijibu Taimuri na kuchukua begi la gari na lake kisha akawa ameanza kuburuza. Hey, mbona imekuwa rahisi hivyo? Akauliza Mwantumu akiwa anamshangaa mama yake. Laulia naye alipeleka macho yake juu akiwa anatizama. Taimuri, unamaanisha nini ulipokuwa umejibu sawa? Aliuliza Laulia akiwa anamfuata na kufanya watu wote washuke kazi kumfuata yeye. Leta hilo jingine. Taimuri akawa amepokea begi kutoka kwa Sophie na kuweka kwenye buti. Taimuri, kwa nini umenijibu sawa? Kwani ulikuwa unataka nikwambiaje? Si umesema kwamba mtoto anamtaka Mwantumu? Haya, kaeni na Mwantumu. Sophie, ingia ndani ya gari. Na Butai yuko wapi? Ndani. Nakuja, alijibu Tila akiwa anatoka na pochi yake pamoja na Mrs. Mohamed. Twende mama. Taimuri hataki niende, alijibu Lauli akiwa anamshtakia kwa Mrs. Mohamed. Tai atajua mwenyewe bana, asinipelekeshe mimi hapa. Nimechoka kubembeleza mtu mzima. Unaenda au huendi? Nikishafunga mlango wangu hapa wa gari mtu asije kuja kunigongia tena hapa. Siendi, alijibu Lauli na kurudi ndani kwa hasira. Taimuri aliita Mrs. Mohamed. Hebu mwacheni bwana asitupelekeshe na hiyo mimba yake bana. Taimuri aliingia ndani ya gari na kuliwasha tayari. Baba, tunamwacha? Akauliza Kayani. Yaani nikimfuata nitamleta na mateke hapa. Hebu kamfuate mwenyewe kabla sijaenda kumzibua mimi huko. Sawa, alijibu Kayani alipokuwa ametaka kufungua mlango tu akamwona mama yake akiwa anakuja akiwa analia, na alipokuwa amekaribia gari aliketi chini na kuanza kulia kwa anasugua miguu yake. Ah, alishangaa Kayani. Da, hiyo kweli mimba. Ukisikia mimba sasa hii ndio yenyewe kabisa yani. Haya, hapo mbele ya gari anafanya nini mama yako? Analia kama mtoto na sugua miguu yake. Hebu kamchukue mkeo huko, unamwachaje labda? Akauliza Kayani. Ah, nyie mwenzenu ni shughuli aise. Taimuri alifungua mlango na kutoka, na muda huo getini akawa ameingia delivery man na kuulizia Mwantumu yuko wapi, kuna mzigo kwa ajili yake. Taimuri alimtizama tu na alihisi huenda mzigo huo ni ule aliyokuwa ameutuma Aisha. Alimuinua mkono na kumuingiza ndani ya gari. Nyamaza basi. Ah. Alifunga mlango na aliona flash ikiwa inatolewa ndani ya bahasha, kibahasha kile kilicho kimefika pale. Mwambie Adrian apige simu sasa. Maisha alimpatia amri hiyo mwanae Mwantumu. Mwantumu alinua simu yake na kumpigia Adrian. Adrian, mpigie sasa simu Lauria. Adrian alipiga simu na kwa wakati huo Lauria alikuwa akilia zake ndani ya gari huku simu ikiwa iko ndani ya pochi. Hebu acha kulia alafu simu yako inaita kelele, pokea. Wewe kwa nini ulikuwa unawasha gari bila ya mimi? Si nilikuwa nawasha tu. Kwani kuwasha ni kuondoka au? Ajiteta Taimuri na simu ilikata kisha ikapigwa tena. Hebu pokea simu bwana au mute, mimi sipendi kabisa makelele ya muziki sasa hivi hapa. Lauli alitoa simu yake kwenye pochi na alipokuwa ameona jina Love aligundua kwamba ni Adrian. Alimute na kuweka flight mode kabisa kisha akajilaza zake. Funga mkanda kabla hujalala. Alifunga mkanda na kurudisha simu yake kwenye pochi yake akiegemea tena siti ya gari na kulala zake. Taimuri akaita Kayan. Nikwambie kitu? Mimi nasikia njaa tena. Wewe hujamaliza hata masaa 5 toka ule asubuhi hapa, unataka tena kula? Nataka kula ice cream. Leo kwenye ratiba ipo, alafu tumeziacha kwenye friji. Haya, nitakununulia ukiona pahala wanauza, wewe niambie tu njiani. Asante. Taimuri aliita Sofia. Oh, nyie alafu mbona siku hizi mnanizoea kweli? Kwa nini sasa mnakuwa mnaniita Taimuri? Hadi wewe Sophie kabisa, hebu niite kaka bana. Kasiani yuko wapi? Aliuliza swali lake. Ah, bro, kuna pala amepitia na kuja. Kapitia wapi? Mbona hujaenda naye?
Tuligawana majukumu, yeye ameenda huko, mimi nije kuwachukua. Huko ndo wapi? Akauliza tena Sophie. Alishusha pumzi tu kisha kama amechukua simu yake na kumpigia Kasian kisha akaweka loudspeaker. Halo hebu mjibu mkeo uko wapi? Nimeshachoka maswali yake mimi hapa. Mwambie haimuhusu. Bro na haimuhusu bwana, mjibu unavyotaka. Alafu usinipigie pigie simu wakati unajua kabisa niko sehemu muhimu nahitaji kufocus. Kasian alikata simu. Sophie aliegemea zake kwenye siti yake tu baada ya kusikia majibu yale huku akiwa anavuta mdomo wake kisawasawa. Itakuwaje naelewa, ngoja nimpigie tena. Taimuli alimpigia tena Kasian. Taimuli, usinipigie pigie simu. We lafa, ni Sophie ndio namuongelea hapa cha ujinga. Sophie, Sofia akauliza Kasian. Si ndio? Ah, sasa mbona hujaongea vizuri? Uko naye hapo? Ongea naye. Taimuli alitoa loudspeaker na kumpatia simu Sophie aliyeipiga kofi. Sitaki kuzungumza naye. Simu ya Taimuli ilidondoka chini na Kayani alimuokotea tu. Nakwambia umelikoroga huko mwenyewe. Ndo hataki sasa shogangu kuongea na wewe. Wewe hebu mpe simu niongee naye bana. Mimi sikumuelewa babako ujue. Hataki hivyo? Mpe bwana. Shoga, hebu chukua ongea naye bwana. Unajua babangu mimi hakujua kama ni wewe. Yaani mimi naitwa Taimuli alafu mwingine anaitwa baba kweli? Akamuuliza Kana akiwa anamgeukia. Sophie chukua mwaya. Kana alimpatia simu Sophie aliyepandisha mdomo wake tu juu. Wewe usiongee tu na mtu wako, ngoja uletewe akiwa marehemu ndo tuone kama utaongea na marehemu. Marehemu, marehemu, akauliza Sophie akiwa anachukua ile simu. Kasian, eti uko wapi? Akauliza Sophie. Ndio unaongea na mimi mama yake hapa sasa hivi. Wewe uko wapi? Akauliza tena Sophie. Nimekuja kwa daktari mmoja hivi. Unaumwa? Akauliza Sophie. Ndio. So jana mimi mwenzako sekunde mbili tu chali hoi. Huo ni ugonjwa eti? Alicheka Sophie. Ah, yaani unanicheka tena? Akauliza Kasian. Alicheka tena Sophie zaidi. Ilipita nusu saa wakiwa wanaongea tu. He, yaani bwanako atanunua kifurushi changu shua kabisa, I tell you. Daddy alitaka yani. Ice cream. Ngoja tuingize vitu ndani alafu utakuja kuchukua mwenyewe. Si utaweza kuvuka barabara? Alijibu Kayani. Walizama ndani wote na Taimuri alikuwa amemtaka Sophie akate simu ili wasaidiane. Sophie alikata na Kayani alikuwa ameomba hela aende kuchukua ice cream. Jamani Kayani, hata hatujashusha mabegi jamani. Dadi bana, ulisema tukiingia tu, si ndio? Yui, aya shika. Sophie, hebu bebaneni muende. Wapi tena wanaenda? Akauliza Mrs. Muhammad. Ice cream wanafuata hapo, alijibu Taimuli. Yuko wapi huyo mliaji? Kalala, hana habari, alijibu Taimuli. Oh, kumekucha jamani. Alijibu Mrs. Muhammad akiwa anacheka tu. Kisha kama ameanza kutoa mabegi yao kwenye buti. Kasiani, yuko wapi? Nizani yuko huku. Atakuja tu, hana muda mrefu, alijibu Taimuli na taksi mlango ulifunguliwa. Wapi wanaenda hawa? Akauliza Kasiani. Kwenye ice cream, akajibu na Mrs. Muhammad. Aliuliza Maisha akiwa anatoka chumbani baada ya kusikia kelele za mwanae kutoka sebuleni. Nini wewe? Alimuuliza huku anashuka ngazi haraka haraka. Angalia. Alimtaka mamake azitazame kwenye televisheni. Kuna nini? Mbona ni mimi na wewe? Akauliza Mama Aisha. Mama sikiliza. Mwantumu aliongeza sauti kwenye televisheni akawa anasikia maongezi yao wakiwa wanaongelea swala la kumwacha mami. Mama Aisha alichukua remote kutoka kwa mwanae Mwantumu na kuongeza sauti. Alishiwa nguvu za miguu na kujikuta akiwa ameketi mwenyewe kwenye sofa. Ime. Alishindwa kumalizia kauli yake. Imeletwa na yule postman. Ipo kwenye flash. Atakuwa ni nani? Nani ambaye katufanyia hivi? Na hapa ni ndani ya nyumba hii. Atakuwa Taimuri tu huyo. Unaona namna alivyokuwa akitizama yule delivery man alivyokuwa akitupatia mzigo? No, Taimuri, tukilikuwa tuko ndani ya polisi sasa hivi. Sio yeye wala Kasiani wala Mrs. Muhammad wala Laudia, hata Buta na pia sio Sophie. Aisha, alijibu Mwantumu. Pumbavu huyo binti. Ndio ni yeye tu. Hakuna tena mwingine yote anayeweza kufanya ufedhuli hapa isipokuwa yeye. Ala. Mahabuba, watu wako wapi? Aliuliza Mahabuba alikuwa anatokea jikoni. Mama Aisha alizima TV. Mahabuba, mlikuwa mnaangalia nini? Mbona umeizima? Aliuliza tena Mama Aisha. Embu nenda ndani, usinitibue muda huu, tuna mambo mengi sana kichwani mwetu. Muingizie movie. Mmeigiza movie, mbona nimeona wawili kwenye televisheni? Akauliza tena Mahabuba. Hivi unaweza kwenda ndani Mahabuba? Akauliza Mama Aisha na kumbusu kidogo shavuni.
Lakini nina njaa jamani. Mwantumu alitoa fedha na kumpatia. Anaenda ukale nje huko, nadhani utapata chakula kizuri zaidi. Asante Mahabuba. Alichukua ile fedha na kuondoka nje. Tunafanya nini mama? Akauliza Mwantumu. Hatuna cha kufanya chochote kile, tusubiri tu, lazima tutatafuta. Hapana. Siwezi kukaa chini na kusubiri hili swala. Eti atatutafuta? Kivipi? Mimi namtafuta mwenyewe kabla hata hajaribu mipango yetu. Mwantumu aliokota pochi yake. Mwantumu, unaenda wapi mwanangu? Huko ilikotokea hii flash, naenda huko huko kwa hao delivery, kuna address yao hapa. Alichukua ile bahasha yenye address na wakaondoka wote huku akiacha ile flash nyuma ya TV pasina kuitoa. Wakiwa wametoka na gari mbio mbio, walionekana viatu vya kiume vikiwa vimesimama lango la kuingia sebuleni. Walipotoka, mikono iliingiza nyuma ile television na kuitoa ile flash, kisha akameweka mfukoni na kuondoka nayo, akirudi kule kule nje alipotokea. Mbona hawa warudi? Akauliza Taimuli akiwa anatazama getini, na hapo Sophie alizama ndani na Kayani wakiwa na ice cream mkononi. Taimuli alifungua mlango wa gari na kumtizama Lauli ambaye alikuwa bado amelala. Raya alimuita taratibu na kumwamsha kwa kumtikisa kidogo. Amka, tumefika. Mimi nataka kulala. Sawa, amka ukalale ndani basi. Ni bebe, mimi sitaki kutembea bana. Haya, amka, amka sasa nikubebe. Alijibu Taimuli na Lauli akawa ametoa mkanda kisha kama mgeukia Taimuli akiwa amenyoosha mikono yake ili abebwe. He, haya. Taimuli ilibidi ambebe tu na kuzama naye ndani, ila pembeni ya nyumba hiyo ikaonekanika gari likiwa limepaki likiwa linatizama geti la nyumba hiyo. Naye alikuwa ni Adrian ambaye alikuwa akimfuatilia Taimuli kutoka alipomuona. Kila nikiona na nikitazama sura yangu namna ilivyoharibika, natamani waue wote bila hata kufikiria, lakini hapana, sitaki mfe kirahisi namna hiyo. Lazima mpitie uchungu namna jinsi nilivyopitia mimi. Alizidi kula kiapo chake Adrian akiwa anaahidi kukitimiza kwa namna yoyote ile. Hatuwezi kutoa taarifa kama hizo, hivyo mtatusamehe. Lakini kama tulivyokuwa tumeweza kusema, ametutumia kitu cha kutisha, lazima tu tuione sura yake. Aliomba Mwantumu akiwa anahitaji kuona video call kwa security ya kampuni iliyokuwa inadili na mambo ya delivery. Mnafahamu, lakini kama unahitaji kufahamu aliyetuma package hiyo, basi njoo hapa na polisi ili tuweze kukusaidia. Alikaza security wa eneo hilo. Kwa nini tusiongee kikubwa? Akauliza Mama Aisha akiwa anaweka kitu kwenye meza ya security yule na kutoa mkono wake, na hapo kikaonekana kibunda cha hela nyekundu za kutosha. Hapana, nashukuru. Aliwatolea nje tena na kurudisha fedha zile. Mwantumu mama yake waliona kabisa kwamba hana namna nyingine ya kuweza kumuingilia security yule, hivyo iliwabidi tu waondoke pale. Nina uhakika ni Aisha tu na hakuna mwingine bali ni Aisha aliyetuma hiyo flash. Mama, flash iko wapi? Haukuichukua? Akauliza mama Aisha. Mungu wangu, tumeiacha kule kule nyuma ya TV. Alimjibu Mwantumu, na kisha walikuwa wameanza kutimua mbio akirudi tena nyumbani. Walifika na kuingia mbio mbio, na Mwantumu alikuwa amepeleka mkono wake nyuma television kuipapasa kuitoa, lakini hakuweza kuiona. Vipi? Sifiki. Alijibu Mwantumu na kuingiza zaidi mkono wake nyuma ya television, lakini bado hakuipata. Vipi? Akauliza na Mama Aisha. Sielewi. Hebu sogea hapo. Alimsogeza mwenzake na kwenda kupapasa matundu ya flash, ila bado naye pia alitoka patupu. Vipi? Hebu ngoja. Alianza kuvuta ile televisheni ukutani akiwa anaitoa ili atizame vizuri, na muda huo nao akiwa na kimfuko chake. Alisimama akiwa anatizama tu. Mwantumu na mamake waliitoa ile televisheni na kuithibitisha kabisa kwamba hamna flash. Mnafanya nini? Mabuba aliwauliza kwa kuwakurupua, kwani hakuwaona. Walishtuka wote wawili na kumtizama. Umechukua flash ambayo ilikuwa nyuma ya TV? Hapana, mimi ndo narudi muda huu, alijitetea Mabuba. Nani mwingine aliyebaki hapa nyumbani? Mwantumu alijiuliza. Kuna uwezekano wa kuwa ni Taimuli alirudi? Kwa nini tuende kumuuliza mlinzi? Akauliza Mwantumu, na yeye na mama yake wakawa wametoka mbio mbio hadi nje getini kwa mlinzi. Na aliingia baada ya siku kutoka. Baada yenyewe kutoka alikuja Kasian tu. Kasian? Akauliza Mwantumu kwa mshtuko huku anarudi nyuma kwa hatua kadhaa. Alishindwa kuuliza alichokuwa anataka kuuliza na mama Aisha kamuuliza. Alifuata nini? Aliingia ndani na baada ya muda kidogo akatoka akiwa hana chochote kile. Ila ameniambia mje ninayoje kunipitia, napaswa kuondoka hapa niende kwenye hiyo nyumba mpya. Mwantumu mamake hawakujali hayo maneno ya mlinzi kuondoka pale. Kilichowaumiza kichwa ni Kasian kuingia ndani. Mama, tukimbie. Kasian atakuwa ameenda tu polisi na Kitakachofuata hapa ni maskari tu watatuzunguka hapa na hatutakuwa na sehemu pa kwenda tena. Aliongea Mwantumu, mamake alikuwa anahitaji waende ndani wakabebe vitu vya muhimu na waondoke pale. Wakati wao wakiwa na haha huku na kule, Mahabuba alikuwa yuko ndani ya kompyuta iliyokuwa na kamera ya nje akiwa anafuta video dakika kadhaa tu, kisha kama ameshika vyema ile flash mkononi mwake na kutoka ndani ya kile chumba chenye kompyuta. Mwantumu akiwa anatupia nguo zake ndani ya begi pamoja na vitu vyake vya thamani, alikumbuka kwamba nyumba ile huwaga inakuwa na kamera ya nje, hivyo wangeweza kuona baada ya kutoka kwao na nilikuwa ameingia ndani. Alikimbilia chumba chenye ile kompyuta na wakati huo Mahabuba alionekanika akiwa amesimama mlangoni na akiulizia tunaenda wapi Mahabuba? Hapana, mimi na Mwantumu tuna safari kidogo, Mahabuba wangu utabaki hapa sawa? Mama, ilisikika sauti ya Mwantumu ikiita kwa nguvu na mama Aisha alitoka mbio mbio. Mahabuba, wewe usije baki hapa hapa. Sawa. Mahabuba alijibiwa hivyo na mama Aisha ambaye alikuwa kati kati ya njia akiwa anamfuata bintiye. Kuna nini? Kasiani si aliyechukua. Alimgeuzia mama kompyuta na alimuonyesha Kasiani akiwa amekuja na taksi, kisha akawa ameingia ndani na kuzungumza na mlinzi maneno kadha wa kadha, kisha baadaye mlinzi akaingia ndani kijumba chake na Kasiani alikuwa ameishia mlangoni. Baada ya message kuingia ndani ya simu yake, alisoma na kuondokea pale pale, hivyo hakukanyaga hata kizingiti cha sebuleni na kuondoka zake. Atakuwa nani sasa? Alimuuliza Mwantumu. Hapa kuna kipande kimefutwa kituonyesha sisi tulikuwa tunatoka nje. Huenda sasa baada ya sisi kutoka yupo mwingine aliyetoka. Atakuwa ni nani sasa anayefahamu nyumba vizuri namna hii? Akauliza Maisha, na hata mmoja kati yao akili yake kumwazia Mahabuba huenda atakuwa amefanya hicho kitu kitendo haikuwepo, maana wamezoea kumuona kama tahila tahila tu. Tumuulize mlinzi vizuri. Mama Aisha alibebana na mwanae hadi nje tena, huku Mahabuba akiwa anawatizama tu kwa kufunua pazia. Hakuna mtu mwingine aliyekuja ndani. Hapana, baada ya jina Mahabuba kutoka alikuja tu Kasiani na kuondoka zake, na ndio nyewe mkarudi. Kwani vipi, kuna kitu kimeibiwa? Awe jibu unachoulizwa, mengine ya kuhusu. Mwantumu alimfokea. Hamna mwingine, alijibu mlinzi na kufunga mdomo wake. Mama Aisha alimtazama binti yake na ni kwamba hawakuiwekea tu umakini kauli ya mlinzi, kwani aliwatanguliza wao kutoka kisha Mahabuba, hivyo kama wangelikuwa wanamtilia mashaka Mahabuba basi wangeweza kupata jibu. Tunaondoka au tunabaki sasa? Akauliza Mwantumu. Tuondoke kwenda wapi? Wewe una pa kwenda? Sina. Tunabaki hapa hapa tusubirie hicho wanachokitaka wao, alijibu Mama Aisha, na Mahabuba akarudisha pazia na kukimbilia ndani alipokuwa ameachwa huko akiwa na tabasamu tu. Raya, Taimuli alivuta shuka alilokuwa amejifunika nalo. Amka mami. Amka usilale sana. Tami, tumbo linauma, alizungumza Raya kwa uchovu na maumivu kidogo, na Taimuli alipokuwa amevuta shuka kushuka chini aliona damu kitandani. Oh God. Alishtuka na kumbeba mbio mbio akimtoa pale kitandani. Kasiani, huyu naye, alizungumza Kasiani ambaye alikuwa ameegemea nguo na Sophie akiwa yuko mbele yake, alikuwa akimtupia tupia sound. Kasiani, aliita Taimuri. Nakuja. Kuna nini mbona? Mrs. Mohamed alipiga ukunga ulioweza kumshtua Kasiani na Sophie, kisha wakatoka katika maficho yao. Aliumia huyo mjinga pale, nilikuwa namuuliza kana kata. Alalamika Taimuri akiwa anafunguliwa mlango na mama yake. Walizama ndani ya gari wanne, yeye, Mrs. Mohamed, Taimuri, Kasiani pamoja na Raya mwenyewe. Butila alimkumbatia Kayani ambaye alikuwa akilia huku akiwa anatizama gari lilokuwa linaondoka na wazazi wake wote wawili. Atakuwa tu sawa usilie. Huku ikiwa hivyo hivyo kwa Kasiani na Mrs. Mohamed akiwa ameketi tu kwa akiwa ameikamata mikono yake barabara. Chumba kilifunguliwa na dokta alikuwa amekuja na majibu. Hali ya mgonjwa yuko salama ila tumeshindwa kumsaidia, mtoto ametoka. Taimuri alifumba macho yake kwa uchungu na kufanya machozi ya mdondoke. Dr. Emile alikuwa amejibanza pembeni na alipokuwa amepata habari hizo aliona ni muda sawa kuweza kuwashirikisha washiriki wake ili washangilie pamoja hilo swala. Yatawakuta. Mwantumu, nadhani nina habari njema sana kwa ajili yako na mama yako. Ni kuhusu Laulia. Laulia alibadilishiwa chumba na bado hakuwa amepata fahamu mpaka muda huo. Taimuri alisimama pembeni yake akiwa anagonga gonga ukutani kwa kiatu chake. Mama Aisha na Mwantumu walikuwa wamezama ndani na kumkimbilia. Vipi? Kimetokea nini? Daktari amesemaje? Na yeye atakufa? Akauliza maswali mfululizo Mwantumu, na hapo alijishtukia. Anaendeleaje binti yangu?
Akauliza Mama Aisha na kwenda kuketi kitandani huku akiwa anampapasa kichwani. Nje ya mlango akaonekanika mtumishi wa Mr. Rashid aliyekuwa ametumwa afuatilie habari za Salma ambaye ni mama yake na Aisha. Alinua simu yake na kumpigia Mr. Rashid. Nimempata huyo mwanamke. Wapi? Akauliza Mr. Rashid na kuinuka. Hospitali, nadhani binti yake ni mgonjwa. Namuhitaji huyo binti yake kwa gharama yoyote ile, hakikisha kwamba unamchukua. Unafanya nini hapa? Mtumishi wa Rashid akaulizwa na daktari aliyekuwa amemwona pale mlangoni. Nilikuwa nachungulia kama chumba ndo chenyewe, nina mke wangu ambaye amekuja kujifungua hapa sasa, sijui ndo huko hata sielewi. Wodi ya wazazi ni floor ya chini, shuka chini huko. Sawa, asante. Aliondoka na kumwacha daktari aliyekuwa ameingia ndani. Nadhani mngemwacha kwanza apumzike zaidi kisha mtamfuata. Bwana Taimuli, naam. Ungekuja tuzungumze kidogo. Bro, utawatoa hawa? Alimwomba Kasiani amtoe Mwantumu na mama yake kisha yeye akamfuata daktari nyuma. Aliingia ndani ya chumba cha daktari. Karibu kae. Taimuli aliketi na akaanza kumuuliza. Nyumbani kwenu labda kuna changamoto yote ile ya kutokuelewana baina yako wewe na mkeo? Hapana. Baina ya mkeo na familia yako labda? Hapana, ni yeye tu na ndugu zake ndio wana shida kidogo. Kuna nini kwani? Kwanza sihitaji upani kila mkeo wakati yuko ndani ya chumba tukijaribu kuokoa maisha yake na mwanae. Aliniomba kitu. Kitu gani? Niwaambie watu wote kwamba mimba imetoka kisha nikuite wewe pembeni na kuambia kwamba bado mwanenu yuko salama tumboni mwake. Ngoja dokta, mimi ndo sijakuelewa au? Akauliza Taimuli na kumuuliza. Unamaanisha mimba ya mke wangu bado ipo? Ndio bado ipo, ni mjamzito. Tumefanikiwa kumsaidia mama na mtoto. Ilikuwa ni damu ya kawaida tu, ila mkeo ndo ambaye ameomba tutangaze kwamba mimba imetoka. Kwa nini sasa? Akauliza Taimuli akiwa anashangaa. Sifahamu pia. Ila dokta, una uhakika mimba ipo? Aliuliza tena Taimuli ili apate uhakika. Ndio. Kima ukweli. Bado unaitwa boss jana. Alijibu dokta akiwa anampoza Taimuli. Pale kalala kweli au anaigizia? Kapumzika tu. Alionekana na vitu vingi sana kichwani, hivyo nikamchoma sindano ya usingizi. Okay, asante. Lakini dokta, una uhakika na hiyo mimba? Mkeo aliniambia na wewe pia ni dokta, kama vipi waweza kwenda kumpima mwenyewe. Sawa, kwa hiyo tumwache tu aendelee kupumzika, si ndio? Ndio, alijibu dokta na Taimuli kama mshukuru na kisha kama ametoka ofisini kwake. Anasema alipokelewa na mama yake ambaye alikuwa yuko mlangoni na Kasiani. Raya tu anahitaji muda wa kupumzika wa kutosha. Alitazama kama kuna mtu mwingine ambaye angelikuwa anasikiliza mazungumzo hayo. Alipokuwa amegundua hamna, alikuwa ananong'oneza kitu. Bado na mimba yake, ila alimtaka dokta atangaze kwamba imeharibika. Alijibu Taimuli na Kasiani aliguna tu. Wewe, na zile damu mimba bado ipo? Hazikutoka nyingi hivyo. Hazikutoka nyingi hivyo. Kuna uwezekano bado ipo, ila nadhani tuendelee kuweka siri, tuna watu wajue hivyo hivyo ya kwamba mimba imeshatoka. Ni sawa, haina tabu. Na vipi tuondoke naye au? Akauliza Mrs. Mahmud. Daktari akasema apumzike zaidi. Alijibu Taimuri, na wakati huo alipita daktari mmoja hivi ambaye alikuwa anasukuma kiti na mgonjwa akiwa yuko juu yake, alikuwa amewapita wakiwa wamesimama pale pale, wao wakaendelea tu kuongea mambo yao. Hajaturuhusu kumgusa, nadhani atakuwa ameshafariki. Hebu jiongeze na wewe, mtu aliyefariki na ndipo? Akauliza Mama Aisha, alikuwa anamtazama Mwantumu. Sasa huyu Dr. Emily alivyotupigia simu utadhani huyo Raya kafa jamani, kumbe kafa mwanae tu. Ila hata hivyo ni hatua. Hakuna hatua yoyote ile mama. Kumbuka tulipanga Raya atoe mimba mwenyewe ili Taimuli amchukie na wapeane talaka, kisha mimi nipate nafasi ya kuolewa na Taimuli. Hivi Mwantumu, unadhani Aisha ni mtu wa kupambana naye kirahisi tu hivyo pindi anapokuwa anataka kitu? Bado hujatambua nyota ndugu yako tu vizuri. Siku ukiitambua utajua kwa nini mama hakuwahi kumpenda Aisha. Samani waliitwa na nesi na kufanywa wasitishe maongezi yao. Mgonjwa hapa yuko wapi? Alionyesha chumba alicho kama lazwa Raya. Yuko kwenye chumba chake. Hapana, yupo. Nimeambiwa na daktari nibadilishe mtu lakini hamna mtu. Hamna mtu? Akauliza Mama Aisha na kusogelea chumba alicho kama lazwa Aisha na au Raya. Taimuli aliona lile na yeye alikuwa ameamua kusogea. Alishangaa baada ya kuto kumuona mkewe. Yuko wapi mke wangu? Akauliza Taimuli. Zilipita dakika kama 10 na Raya hakuonekanika pahala alipo. Baada ya dakika 10 nyingine tayari alikuwa ameshaanza kutazama CCTV kamera, na hapo aliona mtu akiwa anaondoka na Raya akiwa ameziba uso wake, hivyo hata hakuonekanika, sura yake ikashindikana. Swahili alifika akiwa na ango.
Mdogo wangu yuko wapi? Alimuuliza Taimuli. Taimuli alisogea tu na kushika uso wake. Huyu nani kwani? Aliuliza swali baada ya kushindwa kuelewa. Daktari aliingia ndani akiwa na baadhi ya askari waliokuwa wameomba wachukue ile video kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Simu ya Taimuli iliita na alikuwa amepokelewa kwa haraka sana. Lo, nimejaribu kutafuta na kufuatilia kamera za barabarani lakini hakuna gari kama hilo lilokuwa limetoka hapo hospitalini lilokuwa limeweza kukatiza barabarani. Alipewa majibu na aliyekuwa sekretari babake na Swahili Waziri Katada. Mwantumu alita Maisha akichini chini. Ehe. Au atakuwa ni tena amemchukua? Akauliza Maisha. Hapo sielewi mimi, ninachoomba ni kwamba asirudi milele daima, alijibu Mwantumu. Au nimpigie simu Adriani? Wewe usisubutu. Tizama tu namna jinsi wanavyotuangalia hapo. Wanahisi sisi ndo tumehusika. Ni vyema kabisa tukaendelea tuku na mambo yetu kuliko hata kuyaingilia yao. Maisha simu yake iliingiza message na alifungua na kuitazama. Mwantumu alimuita mwanae na kumuonyesha message aliyokuwa imeingia. Milioni 50. Tukutane leo pale Leaders Club. Milioni 50? Ana wazimu. Ila yote hiyo sisi tunaitoa wapi? Alihoji Mwantumu. Usijali, kifo chake kinamuita. Tunaenda kummaliza huko huko. Akajibu Maisha na kumwambia kwamba hapa tuendelee kuvunga vunga tu na masamba ya tembee tu kisha tuondoke zetu, na akashauri kutumia muda huu kuwa karibu na Taimuli. Ukipata nafasi tu tegesha mimba. Sawa, alijibu Mwantumu na kuondoka pale alipo mama yake, kisha kama mfuata Taimuli. Polisi wanasemaje? Akauliza Taimuli. Ndio wameingia muda huu hapa, labda tusubiri, alijibu Taimuli. Mbona leo hujasema kwamba hahusiki na ile? Asidhani kama wewe mwenyewe unahusika. Lakini sina hisia kabisa na wewe, alijibu Taimuli na kumuuliza. Huna mtu yote labda ambaye anahusika ambaye atakuwa amemchukua? Vipi kuhusu Adriani? Alijikuta kama alipoka tayari Mwantumu. Adriani? Akauliza Taimuli akiwa naye pia hana kumbukumbu ya jina wala mtu kama huyo. Ndio, umemsahau. Adriani ni yupi huyo? Ile siku ya dina tulikuwa tumetoka na yule mwanaume aliyekuwa amemsemesha Raya. Yule niambia kwamba kama nikitaka kuongea naye basi nije na mke wangu. Yule hawezi kabisa kusubutu kufanya hivyo. Aliguna tu Mwantumu. Mbona unaguna? Kwa sababu unachoongea ukifahamu. Mimi nilikutana naye juzi kati tu hapa na hakuwa yeye mwenyewe. Alikuwa na nani? Akauliza Taimuli. Sijui kama utaniamini ila Adrian ana mahusiano ya kisirisiri na Raya. Taimuli hapa alibaki kimya kana mtizama Mwantumu. Kama nahisi naongopa, tizama simu ya Lauli hapo, utagundua ana mahusiano ya siri na Adrian. Huenda ameamua kutoroshana tu kwa staili hii. Unajua kwa nini alikataa kuondoka na wewe? Ni kwa sababu alikuwa anataka apate nafasi ya yeye kubaki pale tu na kwenda kwa Adrian muda wote autakao. Mimi sikutaka kukuambia chochote kile kwa sababu usingeweza kuniamini. Ila nadhani kabla ya ninyi kuondoka Raulia, nilimsikia kinazungumza na Adrian na mwisho kabisa maongezi yao naona Adrian alimshauri aje tu aishi na wewe ili wawe huru na penzi lao, na nina mashaka hata mimba huenda sio ya kwako. Mwantumu aliita Taimuli baada ya kuhisi Mwantumu alikuwa anazidisha sasa. Kama uniamini, kaitazame simu ya mkeo. Taimuli akaanza safari na Mwantumu akampigia simu Adrian akimpanga. Sijakuelewa. Raya amepoteaje kwanza? He, yani kwamba hujamchukua? Akauliza Mwantumu naye akawa anamshangaa. Hapana, mimi sijamchukua mbona? Sasa nani ambaye atakuwa amemchukua? Anyway, hilo lisitoshe sana. Kwa wakati huu hapa tumia nafasi hiyo vizuri kuhakikisha kwamba unamvuruga haswa Taimuli, kisha baada ya hapo nitasaidia na wewe kuweza kumpata naye. Sawa. Alinikata simu na sasa alikuwa anaanza kutuma message za ajabu ajabu kwenye simu ya Raya na akaamua kuharibu kabisa kwa kumwambia kwamba amesikia amepelekwa hospitali, anaulizia hali ya mtoto wao kama yuko salama au ni vipi. Wakati huo katikati ya njia Taimuli akaonekana kuja saa hizo hizo, aliyakumbuka maneno ya Mwantumu. Alifika ndani na kuulizia simu ya Raya. Hatufahamu, alijibiwa na Butra. Aliweka kwenye pochi yake. Alikumbuka mara mwisho simu ya Raya ikiwa ipo kwenye pochi na alitafuta ile pochi pale alipokuwa ameipata na kukuta ilikuwa imewekwa flight mode. Kilicho simu kuwa katika hali hiyo kilimpa pressure sana na kujikuta akiwa anaanza kuiamini maneno ya Mwantumu.
Alitoa flight mode na sasa message zilianza kuingia mfululizo. Yaani nitaua mtu. Alijiambia hivyo akiwa anaketi kitandani. Alipokuwa ametaka kufungua simu aligundua ina password. Kaini alikuja. Taimuri, mami yuko wapi? Unaweza kutoa lock kwenye simu ya mamako? Yeye andika Tami. Alijibu Kaini na alipokuwa ameandika lock hiyo imetoka. Mami yuko wapi? Kaini, hebu toka nje kwanza binti yangu, kichwa changu hapa hakipo sawa kwa sasa. Aliomba Taimuri na Kayani alitoka zake nje kabisa hadi ya geti. Namtafuta mamangu mimi mwenyewe sasa. Kayani, ilisikika sauti ikiwa inamuita na ilikuwa ni Adrian. Shikamoo. Vipi, unataka kwenda hospitali kwa mamako nikupeleke? Wewe umekuja na babangu? Akauliza Kayani. Ndio. Ndio, nipeleke kwa mami wangu. Kayani alipanda na baada ya kupanda tu Adrian akawa ametoa karamu moja hivi ambayo ilikuwa na vimaji maji hivi ndani yake. Akampulizia usoni Kayani aliyezirai. Sasa nitakuonyesha kuchanganyikiwa ni kufanyaje Taimuri. Mr. Rashidi baada ya kumuona Raya alishangaa na kuita. Aisha? Unamfahamu bosi? Akauliza. Si uliniambia kwamba anaitwa Aisha? Ndio. Aya, mpeleke ndani. Kwa sasa hivi namhitaji wa Salima ahangaike na teseke kumpata binti yake. Mr. Rashid akawa ametoa picha moja hivi mfukoni mwake na ilikuwa ni picha moja ambayo ilikuwa inamuonyesha enzi za ujana wake akiwa na binti mmoja hivi, na binti huyo alifanana copyright na Aisha. Yaani sura halisi kabisa Aisha ambaye ana sura ya Lauria kwa sasa. Mke wangu, nitahakikisha Salima analipa kwa kila alichokifanya kwenye maisha yetu kuanzia wanawe. Yaani hata Simizi anaishi katika nyumba ya Salima atalipia kwa kifo chako. Alikula kiapo hicho Mr. Rashidi na kurudisha picha yake mfukoni. Kilichoendelea msikilizaji, usikose kuungana nami katika sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu. Itakuwa ni sehemu ya 10 ya simulizi Ipo Wapi Huruma Yako E Mama Yangu. Mtunzi simulizi yetu akiwa ni Bibi Salma Rashid Ramadhan, director kutoka Simulizi Mix. Tutakuwa pamoja katika sehemu ya 10 kumalizia simulizi yetu kwa uzuri kabisa. Tukutane huko kwa burudani zaidi. Bye bye.